Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika darasa katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tutakwenda kuangalia katika yale majina ya Barahati. Tumeshaangalia takribani faida mbalimbali za majina hayo za pamoja. Pia tukaingia kuchambua jina moja moja na tayari tulishachambua majina matatu. Jina la kwanza, la pili na la tatu. Sasa leo tutakwenda kwenye jina la nne, jina linaloitwa Turan. Na kukumbusha, kama ndio mara yako kwanza kuitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia, ili twende pamoja kila napotoa darasa au somo jipya katika chaneli hii uweze kulipata kwa urahisi, ili uendelee kunufaika na masomo haya. Leo tutakwenda kuangalia jina la nne. Jina la nne linaitwa Turan. Turani kwa Kiarabu linamaanisha ni ya muhayi. Ya muhayi. Ndio kwa Kiarabu chake. Katika Kiebrania au Kiisirahania ndio inaitwa Turan. Kama nilivyosema, majina haya ukiyaleta katika lugha ya Kiarabu unayapata ni yale yale majina 99. Kwa hiyo ya muhai ni miongoni mwa wale majina 99 ya Mwenyezi Mungu katika zile sifa za Mwenyezi Mungu. Jina hili la Turani katika abjadi, katika elimu ya namba au elimu ya herufi, lina uzito wa idadi ya 266 katika mizani za abjadi. Sasa abjadi kwa kuwa wengi tunakuwa tujajifunza, lakini kama una elimu ya abjadi basi hii Turan mizani zake ni 266. Sasa jina hili lina sifa nyingi sana. Miongoni mwa sifa za jina hili bwana, yoyote atakayeandika jina hili la Turan akiliandika mara tano, alafu akaandika chini yake, yani unaandika Turan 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 mara tano, alafu kwa chini pale ukaandika Suratu Hashri aya tatu za mwisho, aya tatu za mwisho, alafu hiyo karatasi ukawa unatembea nayo yema katika pochi, katika wallet, katika mfuko wa suruali, katika begi yako, basi mtu huyo hawezi kulogeka. Subhanallah, subhanallah. Unajua kuna vitu vinashangaza alafu ni vyepesi mno. Yaani wewe ukafanya hivyo tu nilivyokuelekeza, basi wewe huwezi kulogeka. Sasa kuna uchawi aina nyingi, kuna uchawi wa kijini, kuna uchawi wa vibwengo, kuna uchawi wa vizuka, kuna uchawi sijui wa vinyamkela, majini, manini. Uchawi wa aina yoyote wewe ukitupiwa haukulogi wala hau. Kuna kazi gani kuchukua tu hii karatasi ukaandika, labda ukatumia muda wa atwaldi ukaandika, au muda wa zohari ukaandika. Nimetaja hizi saa nyakati maalumu hizi za kuweka kinga, alafu ukaandika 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 ukakusudia kwamba Arabi, nahitaji mimi niweke kinga, niwe na kinga. Unaona bwana, afu unatembea nayo karatasi, basi umejizuia na mambo mengi sana. Shari za walimwengu sasa hivi ni nyingi mno, tunatembea katika ulimwengu umejaa ushirikina wa kila namna. Kwa hii ni moja ya sifa za jina hili. Miongoni mwa sifa zake nyingine, hapo hapo, kama mtu anataka kutiiwa na watu na majini, yani wamtii watu na majini. Sasa kutiiwa na majini, popote pale utakapokwenda, ukiamrisha jambo lolote linawezekana. Majini watakuogopa na watakuwa chini yako. Pia watu watakuogopa na watakuwa chini yako. Na chochote utakachokiamrisha, mfano unaweza ukafika sehemu fulani ukatoa amri. Wewe sio kiongozi wala wewe sio mwenye mamlaka, lakini ukisema chochote watu wote wanakaa kimya na wanakusikiliza. Hii unatiwa na watu na majini. Sasa ukitaka kuwa wakutii watu na majini, utachokifanya na ukiamrisha wakufanyie, mfano kwenye kutiiwa na majini, Unaweza pia ukalitamka jina hili kwa idadi kadhaa. Baada ya kufanya kitendo hichi nitakachokuelekeza hapa, pia unaweza ukaita Turan Turan, alafu ukawaita wale majini, ukawaamrisha chochote unachokitaka. Kumbuka ni elimu ya kikubwa, hii ni elimu ya kizee. Yaani kama hujawahi kusoma Barahati alafu wewe ni mtabibu, ina maana wewe bado ni mdogo. Ila ukisoma Barahati ndio umezeeka. Katika elimu ya tiba ukisoma Barahati ndio umezeeka. Yaani umekua. Nimekutana na simu nyingi sana watu wanasema, "Shehe, mimi niliwahi kusoma kwa mwalimu wangu, mwalimu wangu nilipomwambia nifundishe Barahati alisema wewe bado mdogo." Kwa nini haukufundishwa? Kwa sababu ni elimu ya kizee hii, yaani ni elimu ya ukomavu, unakuwa umekomaa. Mtu Barahati huwezi kumchezea kizembe. Labda tu awe anaijua Barahati lakini haifanyii kazi, haipi haki zake, kwa sababu kila kitu kina haki zake. Sasa ukiwa hauipi haki zake, sasa utajiona kawaida. Sasa ukitaka kutiiwa na majini na watu, yani kwa chochote utakachowaamrisha wakufanyie, na usipingwe na mtu yoyote au jini yoyote, basi utaliandika jina hili la Turan Turan, hili jina la nne katika karatasi nyeupe kwa kalamu ya kawaida, iwe kalamu nyekundu, lakini utaandika kwa idadi ya mara 5 kama hivyo tulivyosema awali hapo. Ukishaandika kwa idadi ya mara 5, kisha chini yake utaziandika zile aya 4 za Suratu Hashri. Kumbuka hiyo ya kwanza ilikuwa ni zile aya 3 za mwisho, zile za mwisho kabisa kule kutoka chini mwishoni. Sasa hapo unakwenda aya 4. Inayokuja kuongezeka ni ile aya inayoanza na lau anzalna hadha alquran ala jabali la raaitahu khashan mutasadian min khashyatillah wa tilka amtharu nadribuha linasi la'allahum yatafakalun. Lakini katika hiyo pointi ya kwanza unaanza na ile aya inayosema huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim. Kwa hiyo kuna tofauti ya aina mbili hapo, usije ukachanganya. Ukishaandika zile aya 4 za mwisho za Suratu Hashri, kisha chini yake ya zile aya utaandika na herufi Hamza katika zile alfabeti za Kiarabu zile alifu b t th jim he he, mpaka kuna herufi moja inaitwa Hamza, utaiandika Hamza kwa chini ya zile aya 4 zile. Baada ya kuziandika utaandika hiyo Hamza. Hiyo Hamza utaandika kwa idadi ya mara 7 Hamza. Kisha hiyo karatasi uliyoiandika hayo maandishi ya kuanzia jina la Turani limeandikwa mara 5, alafu hizo aya 4 za mwisho na Hamza mara 7, utaivukiza karatasi hiyo kwa ubani sandarusi. Kuna ubani unaitwa sandarusi, yaani mavumba ya kupiga, mavumba ya kupiga, kwa sababu kuna mavumba ya kuvuta, mavumba sio ya sasa, yaani mavumba ya kupiga. Kuna ubani unaitwa sandarusi. Ukienda tu dukani kwenye duka la dawa za asili ya Kiarabu, mwambie nipatie sandarusi, ubani huo, atakupatia. Kwa hiyo utakuwa unachoma ule ubani sandarusi, kisha utakuwa unaichukua ile karatasi unaipitisha pale juu kwenye moshi, unaifukiza, unaipitisha pitisha katika ule moshi wa ule ubani uliochoma, alafu unatia nia yako ya Allah, nahitaji mimi ninyenyekee na binadamu, nahitaji ninyenyekewe na majini, ninyenyekewe na viumbe wengine unaowajua wewe. Unaona bwana, tia nia yako pale. Kisha karatasi hiyo sasa ukishaivukiza hiyo ubani sandarusi, utakuwa unatembea nayo mfukoni au katika pochi yako au katika waleti yako. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliojalia hili jina na makudamu wa jina hili, utakuwa wewe ni mtu mwenye kutiiwa na watu, viongozi, majini wote watakutii. Pia Mwenyezi Mungu atakufungulia katika shughuli zako zote unazozifanya. Yaani shughuli yoyote unayoifanya itakuwa ni yenye mafanikio. Ukiwa mchimbaji, ukaenda na karatasi hii utafanikiwa. Ukiwa katika biashara, ukienda na karatasi hii utafanikiwa. Ukiwa mvuvi, ukienda na karatasi hii umeibeba katika sehemu yako ya mwili wako utafanikiwa. Ukiwa vyovyote vile utakavyofanya utafanikiwa, lakini watu wote watakutii. Yaani utaonekana wewe ni mtu bora, na chochote utakachokifanya au utakachoamrisha watu watakuwa pamoja na wewe katika kukutii. Allahu akbar. Barahati ni elimu kubwa sana. Mwisho nitakupa password ya Barahati ambayo nimeangalia watu wengi imewashinda. Yaani mtu anatamani kufanya Barahati lakini password hajui, au anaacha password alafu apate matokeo yanayotakiwa. Sasa mwisho nitakupa password ya Barahati. Twende pamoja katika darasa hili. Hiyo ni sifa nyingine. Sifa nyingine ya jina la nne. Ukiwa unalisoma jina hili, umekwenda kwa kiongozi jeuri, labda ni mfano ni hakimu au ni polisi au sehemu yoyote ile, basi ukifika pale uanze kulisoma hili jina Turan Turan kwa kimya kimya, afu unatia nia Turan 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 Turan, hivyo hivyo soma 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 soma, basi utapata ushindi wa kishindo katika lile jambo lilokupeleka pale. Kama ni mahakamani utapata ushindi wa kishindo, kama ni barazani umeshtakiwa utapata ushindi wa kishindo, kama ni sehemu yoyote umekwenda labda kudai mshahara wako au posho zako, unajua huyo bosi wenu ni mjeuri mjeuri, atakulipa na atakupa na zawadi. Ndio huo ushindi wa kishindo. Sio ushindi tu mradi kushinda, unapata ushindi wenye kishindo mpaka watu wanakushangaa, bwana wewe umekwenda kwa yule jamaa hivi, yaani amekupa hichi na amekufanyia na hivi na hivi na hivi. Subhanallah. Hii dunia ndugu zangu inahitaji tu uzijue siri zake. Dunia ni nyepesi sana, lakini inahitaji uzifahamu siri za kuitawala hii dunia. Binadamu kwa maumbile ya kibinadamu, Mungu alimuumba ni kama kiongozi, khalifa. Hata ukifuatilia katika zile aya za Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema kwamba anahitaji sasa kumuumba khalifa aende akaitawale katika hii dunia. Yaani wewe kama wewe unanisikiliza, uliteuliwa wewe kuja kuwa kiongozi, sio wewe uanze kuwanyenyekea viumbe wengine. Ila sasa huo uongozi wako unatakiwa ujue jinsi ya kutawala, yani uwe kwenye nafasi yako ya utawala. Ndio vitu kama hivi ukishavifahamu unaingia katika nafasi yako. Ukiwa hauvifahamu basi wewe unatakiwa utawaliwe. Ndio hivyo hivyo. Yaani ukiwa haufahamu vitu kama hivi, sio hivi tu na vingine vya ziada, lakini ndio hivyo unatakiwa utawaliwe. Sasa ukivifahamu ndio unaingia kwenye utawala. Wewe haukutakiwa kutawaliwa na majini, wala hukutakiwa kutawaliwa na wanyama, wala viumbe wengine, ila binadamu ndio khalifa wa hii dunia, ndio kiongozi. Sasa huyu kwa kuwa ni khalifa, anatakiwa yeye ndio anyenyekewe na atiiwe. Kwa hiyo faida nyingine hiyo. Lakini faida nyingine ya jina la Tura, ukisomea jina hili mara 1000 katika mkate au keki, katika mkate au keki, huo mkate ukaenda ukampa mtu aliyefungwa kwa nia, yani unaposoma unatia nia. Mfano utasoma kwa idadi ya mara 1000, lakini kila ukifika 100 unatia nia. Kwa utakuwa Turan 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 Turan. Ukifika 100 unasema ya Rabbi, nahitaji huyu mtu nitakayempa huu mkate akiula tu basi atoke gerezani, sababu hii ni kwa ajili ya mfungwa, au aachiwe mahabusu. Sasa angalia faida ya hili jambo. Tuna ndugu zetu wengi wamefungwa mahabusu, wanasubiri kesi zao. Kwa ndugu zetu wengi wamefungwa magerezani, lakini tunashindwa kuwasaidia. Tunakimbilia kwa waganga wakatuganguzie huko, alafu mambo hayaendi sawa. Tunakimbilia kuhonga, tunaamini kwamba tukitoa hela ndio tutafanikiwa, alafu tunavyozidi kutoa hela ndivyo wanavyotuona tuna hela nyingi, wanatuambia tutoe na zingine na zingine na zingine na zingine. Kumbe kuna njia nyepesi tu kama hii hapa, unaweza ukamtoa tu ndugu yako kirahisi jamani. Mkate unauza shilingi ngapi? Si 500. Unashindwaje kwenda kununua mkate wa 500 afu ndio ukajifungia chumbani kwako ukamsomea ndugu yako kwa nia kwenda kumtoa gerezani? Au keki kwani inauzwa shilingi ngapi? Subhanallah. Allahu akbar. Soma katika mkate jina hili kwa idadi ya mara 1000, na kila unapofika 100 unatia nia, ya Rabbi, nahitaji yule atakayekwenda kula mkate huu ni ndugu yangu amefungwa, nachohitaji afunguliwe kwa nguvu na uwezo wa uliojalia hawa watumishi wa hili jina la Barahati wanaotumikia jina la nne. Nahitaji waende wakampe nguvu ya kumtoa kule.
Soma soma soma, kisha chukua mkate kama mkate, nenda nao kule mahabusu. Hata ukikwambia onja, we onja, hakuna shida. Onja, hakuna shida, alafu mpatie huyo ndugu yako akila, walai nakwambiaje, hawezi kukaa muda mrefu. Huyo ndugu yako atatoka gerezani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni njia ya kwanza, lakini hapa pana kuongezea njia nyingine. Njia nyingine ya kumtoa mtu kifungoni ni kuliandika jina hili hili la nne katika karatasi au katika nguo. Katika nguo. Sasa hii ni labda kwa mahabusu, kwa sababu mahabusu ndo wanabadilishaga nguo. Lakini mfungwa akifungwa akipewa zile jezi za ufungwa, huwezi ukampa nguo yako ya kutoka uraiani. Ila hii kwa mahabusu inaweza ikawezekana. Ila karatasi, hapo ndo maana kuna mbadala. Hii karatasi anaweza kapewa hata yule mfungwa ambaye amefungwa muda mrefu. Kwa inaweza ikaandikwa hii ili jina la nne katika karatasi au katika nguo, kisha ili jina itaandikwa kwa idadi ya mara 7, kisha apewe mtu huyo awe anatembea nalo hiyo nguo awe amevaa. Unaweza ukaandika vyovyote vile, hata kama ni kwenye pindo unaliandika kwa idadi ya mara 7. Alafu unatia na nia yako. Akiwa anatembea nayo hiyo karatasi au hiyo nguo, basi mtu huyo atatolewa haraka sana katika kifungo chake. Pia unaweza ukamix vitu viwili kwa wakati mmoja. Moja ukaandika kwenye karatasi au katika nguo, alafu nyingine ukaenda kusomea kwenye mkate au chakula, alafu huyu bwana akapewa. Wallahi utashangaa maajabu ya Mwenyezi Mungu. Hii dunia ina vitu vingi vya ajabu eti ambavyo unaweza ukashangaa sana. Na ukisoma hili jina la kwanza lile la Barati, ukasoma na jina la pili ambalo ni Barati Kariri, alafu jina la tatu Tatirihi, na jina hili la nne Turan. Ukimsomea mgonjwa kwa idadi ya mara 1000 jina hili, ana ugonjwa wowote ule unaojulikana usiojulikana, Allah atamuafu na kumponesha mgonjwa huyo. Kwa unasoma Barati Barati Kariri Kariri Tatiri Tatiri Turan Turan. Barati Barati Kariri Kariri Tatiri Tatiri Turan Turan. Barati Barati Kariri Kariri Tatiri Tatiri Turan Turan. Unamsomea kwenye kichwa, umemshika kwenye kichwa, anakwenda kupona ugonjwa huo. Pia ili jina, faida nyingine, kama litaandikwa jina hili mara 12 katika karatasi nyeupe kwa kutumia wino wa zafarani, kisha ukayaosha maandishi hayo kwa kutumia maji rose. Hii inaitwa water rose au maji ya waridi. Yanauzwa haya madukani. Usiniambie nayapataje haya maji ya waridi, yanauzwa madukani. Chupa ni shilingi 5000 au 4000, inategemea na mazingira unapoenda kuinunua. Ila sana ni 4000 au 5000 ndio chupa moja ya maji ya waridi. Sio ununue rose flavor. Rose flavor ni marashi rose. Haya yanauzwa shilingi 2000 na ni madogo. Nunua water rose ile ambayo ni chupa ya maji kabisa, unaweza ukanywa, unaweza ukafanya chochote. Basi hayo maandishi uyafute kwa hiyo water rose. Sasa ukiyatumia hayo maji kunawa usoni, alafu ukatia nia yako ukaenda kwa mtu unataka kutimizia haja yako yoyote, subhanallah. Huyo mtu akikuona tu wallahi atakupa kile unachokitaka. Tuna mambo mengi tunahitaji tufanyiwe na watu wengine, sababu sisi hatujakamilika eti. Kuna mtu anahitaji uende ukamwazime pesa, kuna mtu anahitaji uende ukamdai deni, kuna mtu anataka ukamwambia maneno yako akuelewe na akutimizie mambo yako. Hebu tumia hii ndugu yangu, utakuja kunishukuru siku moja. Liandike tu hili jina la Turan, Turan, Turan mara 12 katika karatasi. Mchezo unaofuata, hayo maandishi yafutwe kwa maji rozi, maji ya waridi. Alafu hayo maji unawe kwa nia kwamba ya Allah, nahitaji kwenda kwa fulani bin fulani, nataka atakaponiona tu chochote nitakachomwambia anitimizie Kwa uwezo na nguvu ulizojalia kupitia jina hili. Subhanallah. Hivi tunavyofundishana ni vikubwa, eti usije ukavichukulia kawaida, ni vitu vikubwa sana. Kwa wanaojua siri ya Barahati, wao ndo watajua uzito wa jambo hili. Lakini wewe ambaye hujajua uzito wa Barahati, unaweza kuona kama tunaigiza hivi, lakini Barahati tulisema ndo elimu ya uzee. Yaani ukisoma Barahati elimu hii ndo umezeeka sasa. Na kama bado hujasoma Barahati, wewe bado ni mdogo na utaendelea kuwa mdogo na maneno yako bado ni butu. Na kama utaliandika jina hili la tatu na la utaandika jina la tatu na jina la pili kwenye paji la uso, yaani uandike tu jina la tatu na la pili, tatirihi na kariri kwenye paji la uso, alafu ukaenda kuomba kazi au ajira kwa mtu yoyote, utafanikiwa kuipata. Unaandika, unaweza ukaandika kwa marker pen, unaweza ukaandika kwa lugha, kwa wino wote ulioandika. Alafu tia nia, nahitaji niende nikaombe kazi. Yaani ukifika pale utaonekana ni mtu mmoja mtukufu sana, na wao wataona kukunyima kazi au kukushindwa kukupa ajira, yani kama vile wamepoteza mtu wa thamani kubwa sana. Kwa vyovyote vile watatamani kukulinda na kuhakikisha wasikupoteze. Kumbe wewe umetumia tu majina ya Mungu haya ya Barahati. Kwa hiyo unaweza ukatumia kuandika majina. Hizi faida ningeweza kuzielekeza katika jina la tatu na la pili, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tumeweza kuelekezana hapa. Ndio hivyo tu, elimu ni pana. Unaweza kusema mbona usingeelekeza kwenye jina la pili na la tatu? Hapana, kila kitu kina makadirio. Mwenyezi Mungu anajua kukadiria sana mambo yake. Lakini vile vile faida nyingine ya jina hili la Twuran, unaweza ukatekelezewa haja yako yoyote baada ya kudhulumiwa. Mfano, mtu amekudhulumu mali, mtu amekudhulumu mke, au mke amekukimbia, au mume amekukimbia, au umefanyiwa dhuluma ya aina yoyote, imegusa moyo wako, umeumia, maisha yako yameathirika kutokana na dhuluma ile, basi unachotakiwa kukifanya, utasoma jina hili kwa idadi ya mara 1000, na kila unapofika idadi ya mara 100 utakuwa unatia nia ya haja yako. Kwa hiyo unasoma Twuran, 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 Twuran. Kumbuka jina moja unasoma mara mbili ndio idadi ya moja hiyo. Twuran, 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 Twuran mpaka kwa idadi ya mara 100. Ukifika 100 unatia nia, ya Rabbi, mimi nimedhulumiwa, mume wangu amenikimbia, mke wangu amenikimbia, sijui mimi nitampataje, naomba umrudishe. Mimi nimedhulumiwa shamba, mimi nimedhulumiwa nyumba, mimi nimedhulumiwa katika kesi, nimefanyiwa hiana, mimi nimedhulumiwa mali yangu, nimefanyiwa, sema chochote unachokitaka katika ile dhuluma uliyofanyiwa, mpaka idadi ya mara 1000. Kisha utie nia ya jambo lako, na nia hizo utakuwa unatia katika zile 100 100. Na kipindi unasoma dua hii utakuwa unachoma ubani mashtaka au udisandari, na utafanya hivyo kila siku usiku kwa muda wa siku 7. Kwa dua hii utafanya kila siku usiku kwa muda wa siku 7. Usiku ni kuanzia baada ya swala la Ishai. Mkisha swali ile swala ya saa 2, basi unaweza ukafanya dua hii. Na hizo siku 7 ziwe zenye kufuatana. Yaani sio unafanya leo, kesho umepumzika, kesho kutwa yani unatakiwa ufanye leo, kesho, kesho kutwa, mpaka zile siku 7 zenye kufuatana zikamilike. Inshallah ukishatekeleza tu hii dua, kwanza hazitopita siku 3, dhuluma yako au kitu chako ulichodhulumiwa kitarejeshwa, na kama ni mke au mume atarudi nyumbani haraka sana. Lakini pia jina hili faida yake nyingine, Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, katika jambo lolote unalolihitaji, unatakiwa ulisome jina hili kila siku usiku kwa idadi yoyote, ila iwe inaanzia idadi ya mara 100. Unasoma alafu unatia nia, unasoma unatia nia katika jambo lolote unalotaka kufanikiwa, Allah atakufanyia wepesi. Lakini pia jina hili una uwezo au lina uwezo wa kuondoa mashetani, pia kubatilisha uchawi katika mwili wa mtu au katika nyumba. Sasa iwapo kama mtu anasumbuliwa na mashetani katika mwili wake au ametupiwa uchawi katika mwili wake, akahitaji uchawi huo ubatilike, yani ufe, uache kumzuru, uache kumsumbua, au mashetani hayo yaondoke katika mwili wake, basi utaandika majina manne kuanzia jina la kwanza mpaka la nne. Yani utaandika Barati, Kariri, Tatirihi na Turani kwa hicho Kiarabu chake hicho. Utaandika katika chungu cha udongo. Sasa usiniambie vyungu mimi niko mjini, vyungu navipata wapi? Nenda sokoni. Kwenye masoko makubwa vyungu huwa vinauzwa. Utaandika katika chungu cha udongo, sio sufuria, ukariri vizuri. Utaandika katika chungu cha udongo majina hayo manne: Barati, Kariri, Tatirihi na Turani. Kisha ndani yake utatia maji na utaandika kutumia zafarani. Ni mara moja moja tu. Barati inaandikwa mara moja, Kariri mara moja, Tatirihi mara moja na Turani mara moja kwa kutumia wino wa zafarani. Kisha utatia ndani maji, alafu atapewa mtu maji hayo. Baada ya kuyeyuka yale maandishi, atapewa mtu mwenye amefanyiwa huo uchawi katika mwili wake au mwenye matatizo ya majini. Atatumia maji hayo kwa kunywa kidogo kidogo, na atakunywa kwa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Vile vile maji mengine atumie kuchanganya katika maji yake ya kuoga. Unachukua maji kidogo yale, alafu unachanganya katika maji yako ya kuoga, alafu atatumia kuoga kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana. Ila asiogee chooni, sehemu yenye haina mazingira mazuri, au sehemu ambapo wanakojolea kojolea watu, napo pia hatakiwi kuogea. Hakika akitumia dawa hiyo atapiga kelele sana mtu huyo kama ana mashetani katika mwili wake. Yaani kama mtu amefanywa dua au dawa hii afu anakuga anakaliwa na mashetani, kwanza atapiga kelele sana akitumia tu hiyo dawa, atapiga kelele sana. Lakini kama kuna uchawi katika mwili wake, uchawi huo utakwenda kubatilika. Sawa sawa, tuko pamoja. Na mwisho, japo sio kwa ulazima, kupitia jina hili faida yake ni kupendwa na kukubalika katika jamii. Kupendwa na kukubalika katika jamii. Sasa kama unahitaji kupendwa na kukubalika katika jamii, sasa hii itawagusa wafanyakazi wengi. Mfano unakuta mtu mnafanya kazi sehemu moja, wafanyakazi wenzako wanakuchukia. Mtu anafanya vizuri kabisa, ila watu wanakuchukia, wanakuona kama vile si lolote si chochote. Vile vile unaweza ukachukiwa na mabosi wako, unaweza ukachukiwa na wafanyakazi wenzako, unaweza ukachukiwa na dada zako, kaka zako, wazazi wako, ndugu zako, ukoo wako, wakakuchukia tu bila sababu. Ndio maana tunasema kupendwa na kukubalika katika jamii. Basi kama utahitaji ufanyiwe kupendwa, maana kupendwa ni jambo zuri. Ukipendwa ndio utasaidiwa misaada, utatajwa vizuri, utaitwa kwenye vikao vya harusi, utaitwa kwenye vikao vya kupanga mahali, utaitwa kwenye vikao vya maendeleo. Usipopendwa hivyo vitu vyote vitakupita nje pembeni. Sawa sawa, Sasa ukihitaji kupendwa na kukubalika katika jamii yako, basi utaandika jina hili la kwanza, yani jina la Barati, Kariri, Tatirihi na Turani katika karatasi kwa kalamu ya kawaida. Kisha karatasi hiyo utaipakaa mafuta uzuri Ile miski unaandika tu mara moja, Barati moja, Kariri moja, Tatiri moja na Turani moja. Kisha hiyo karatasi utaipakaa yale mafuta uzuri, ile miski ile. Lakini kipindi unaipaka ile karatasi unatia nia kwamba ya Rabbi, nahitaji kupendwa na kukubalika katika jamii. Nyota yangu imefifia kabisa, nyota yangu imepigwa giza, nyota yangu imekuwa haina mvuto, watu wananichukia bila sababu. Basi tia nia yako, unaipaka ile karatasi, unaipaka ile karatasi, unaipaka ile karatasi. Kisha baada ya kuipaka karatasi ile, karatasi hiyo utakuwa unatembea nayo katika mfuko wako wa pochi au wallet yako. Insha Allah utapendwa sana na utakubalika sana katika jamii inayokuzunguka, na kila mahali unapokwenda utakuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa na kukubalika. Hizi ni faida za jina la nne, Turan ya Muhayyi, jina lenye linakwenda kwa tafasiri kwenye Kiarabu ya Muhayyi. Mashallah, mashallah. Sasa tuishie kwa hapa leo, faida tutaziishia hapa, ila nataka nikupe password ya Barati. Nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana na watu wasema, "She, hivi kuna ulazima kila ninapotaka kusoma Barati lazima nisome raka mbili? Hivi unazijua siri za raka mbili wewe? Raka mbili unazijua siri yake? Je, raka mbili unazijua faida yake kwenye Barati?" Raka mbili ndio funguo ya kufungua mambo yako kama unataka kutumia majina ya Barati. Kwa kama wewe ni mvivu, hautaki kuswali, basi hakuna haja ya kuyatumia majina. Pale utakapoambiwa soma majina ya Barati kwa idadi mara kadhaa, swali kwanza raka mbili. Hizi raka mbili mbona ni ndogo sana, hazizidi hata dakika 10. Kwa hiyo lazima watu wajue, yani hivi vitu haviendi tu vile unavyojisikia. Mimi napigiwa simu zingine mpaka unahisi kama hivi ndio kufundisha kweli kuna ugumu kiasi hiki. Mtu anakulazimisha tu afanye anavyotaka yeye, kwamba she, kwa nini nisiwe tu nasoma? Sasa mimi kwani ndo nimeandika haya? Au kwani mimi hii elimu ndo nimeipanga mwenyewe? Hii elimu ni, ndugu zangu, ni elimu ambayo iko muda mrefu. Sisi tunafuata mfumo tu. Mimi na kama daraja kukufikishia wewe, lakini haya sijaandika mimi nikatunga mimi kwamba ukifanya hivi, yani yaisha tungoga muda mrefu sana. Ni wewe tu na mimi tulichelewa kuyajua, lakini haya mambo yapo muda mrefu sana. Vizazi na vizazi vimeshatumiaga. Lakini sasa hizi sheria lazima zizingatiwe ndio ufuate mafanikio. Kwa hiyo siri ya kwanza ya kufanikiwa katika majina Barati, kwanza swala la mbili. Pia majina Barati hayahitaji uchafu. Yaani usije ukayafanya ya majina Barati kama unayasoma ukiwa mwili wako ni mchafu. Ina maana una majanaba, hata kama una majasho majasho ambayo si mazuri, oga kwanza, oga, vaa mavazi mazuri, swali la mbili, muombe Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji kufanya jambo langu kadha kadha kadha, afu nenda kasome dua Barati. Utaona maajabu yake. Utaona maajabu yake. Kwa hiyo unakuta watu wanatamani kufanya wanavyojisikia. Sijui ni uvivu, sijui ndio dunia imetufikisha hapo. Yaani tunataka mambo makubwa lakini hatutaki kuzingatia utaratibu. Ni kama vile watu wanataka yule utajiri wa haraka. Yaani anataka tu alale, kesho amke awe tajiri. Jamani, maisha hayajawahi kuwa mepesi kiasi hicho. Japo yanawezekana, lakini hayo mambo ukiyataka hayo sasa ndio yale utaambiwa muue mama yako. Ili akufanyie sasa kazi wewe umekaa, si unataka utajiri wa haraka haraka, muue baba yako. Ili akufanyie kazi wewe umekaa, uamke tu unaziona hela zimeshakuja, muue mtoto wako. Ili akufanyie kazi ukiwa umekaa. Lakini kama unataka mambo yaende kwa mpango wa Mungu, basi zingatia utaratibu na yeye Mungu anataka. Kwa raka mbili zina siri kubwa, ndio password ya Barati. Kingine ni usafi. Kama umeletewa mgonjwa unataka kumfanyia dua, ukaona mwili wako hauko vizuri au una muda mrefu hujaoga, nenda kaoge kwanza. Ukishaoga vaa mavazi yako mazuri, swali raka mbili, sunatul haja, kwa utaratibu wa kusoma kul huwallahu 10 katika raka ya kwanza. Raka ya pili unaweza ukasoma suratul Kadiri mara 10 au ukasoma suratul Kafiruni mara 11. Alafu ukafanya istighfari, ukasema ya Latifu ya Latifu mara 129, ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, alafu ukatawakal pale kwamba nahitaji kufanya dua kwa ajili ya mgonjwa wangu au kwa ajili ya jambo langu fulani, alafu ndio uingie kwenye utaji wa nini, wa hayo majina ya Barati. Lakini vile vile kingine, Unapoyatumia majina ya Barati, jitahidi uwe mahala ambapo pana upweke. Kama una nafasi ya kukaa sehemu ya peke yako, unapotaja majina ya Barati ni vizuri. Sio umekwenda kuswali msikitini, mmemaliza swala, wengine wanaiongea, wengine wanasoma Qur'ani, wengine wanafanya hivi, na wewe umekaa pale unasoma majina Barati. Majina Barati hayataki hivyo, yanahitaji upweke. Yani yanahitaji ya kukute ukiwa mpweke mpweke. Ndio maana ni vizuri ukawa na kachumba kako au kaeneo kako kenye unafanyaga dua dua zako. Lakini vile vile ile eneo unalofanya hizo dua za majina Barati, jitahidi sana uwe unachoma udi. Udi zipo za aina nyingi. Kuna udi sandari udi, ndio udi namba 1 kwa kupendwa na majina ya Barati. Makudamu wa majina ya Barati wanaupenda sana. Lakini vile vile udi mwingine ni udi dua. Udi dua na wenyewe pia ni mzuri. Pia kuna kuja udi rose. Vile vile kuna udi unaitwa Metro Milani. Udi Metro Milani. Ukikosa basi tafuta udi marashi. Hizi ndio udi nne zinazopendwa sana na majina ya Barati. Kwa hiyo haya mambo ukiyazingatia utakuwa unapata mafanikio makubwa sana katika dua dua zako nyingi. Ila sasa watu wanataka wafanye wanavyotaka wao. Kumbe hizi ni elimu zina utaratibu wake. Yaani usije ukaingiza jambo lako wewe unalolitaka wewe kwa mpango wako wewe, kwa utaratibu wako wewe, hautopata unachokitaka. Ila ukitaka upate unachokitaka kwa utaratibu uliosikiliza, basi zingatia utaratibu uliofundishwa au ulioelekezwa. Hapo ndipo utapata matokeo mazuri. Kwa inshallah tuishie kwa hapa leo, tutakwenda kukutana katika jina la tano katika darasa na vipindi vinavyofuata. Unaweza ukaipata majina haya Barati katika vitabu vyangu viwili vya majina Barati vinavyokwenda kwa jina la utukufu wa majina ya Barati. Ndani ya vitabu hivyo nimetoa tu ufafanuzi wa majina jina, kwa sababu kuna mwingine anayafahamu haya majina. Mimi nimepigiwa simu na watu wengi sasa, Shemi, haya majina ninayajua miaka. Yaani ninayajua miaka. Lakini hizi hawasu hizi kuna zingine unanigusa kama vile nilikuwa sizijui. Kumbe hata ile jina naweza nikaitumia kwa hivi kwa hivi. Sawa. Kwa hicho kitabu au vitabu vimefafanua majina haya unawezaje kuyatumia katika nyanja tofauti tofauti. Yapo majina ya kupiga adui, kurudisha vitu vilivyoibiwa, kumfukuza mtu, kumhamisha mtu, kuvuta mali, kuvuta utajiri, kumrudisha mtu aliyekimbia. Yaani majina Barati yamepiga sehemu zote, kurudisha nguvu za kiume, kufungua vizazi, kutibu macho, kutibu mashetani, kufukuza uchawi, kuvunja uchawi, kinga ya mwili. Yaani kila aina ya unavyojua wewe. Majina Barati yamemaliza. Ndio maana tukasema elimu ya Barati ni elimu ya kikubwa eti. Yaani ukisoma Barati ndio umezeeka. Watu waga hii kauli hawaielewi, lakini ni kwamba Barati haijaacha kitu. Barati haijaacha kitu. Utaiona ni elimu ndogo, lakini ni elimu ambayo ina uwezo wa kukufanyia jambo lolote. Cha msingi ni kuzingatia sheria na taratibu. Kwa majina haya yameandikwa katika kitabu cha kwanza. Kwa mfano hili jina la nne lipo katika kitabu cha kwanza cha Barati, unaweza ukakipata kwa shilingi 15,000. Lakini pia kuna majina mengine yameandikwa katika kitabu cha pili ambayo na yenyewe tutakuja kuiangalia huko mbele tukishamaliza haya yaliyo katika kitabu cha kwanza, tutakuja kufafanua na kitabu cha pili. Baki hapa hapa katika chaneli hii, kama hujasubscribe, subscribe ili uendelee kupata faida na manufaa kupitia majina haya haya ya Barati. Ila ukitaka kuwahi, basi unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana hapo chini ya skrini ukapata vitabu hivi. Vitabu hivi tunatuma kwa njia ya soft copy, yani PDF, ukiwa nchi yoyote kinakufikia ndani ya dakika 30 tu. Tena 30 zenyewe zinaweza zikawa nyingi. Kwa ni ndani ya muda mfupi tunapokea kitabu chako, unaendelea kusoma na kunufaika na masomo haya. Pia unaweza ukaenda ukitoa copy kitabu hicho, hakina password. Vitabu vyangu vyote havina password, unaweza ukaenda ukavitoa copy na ukawa navyo vya hard copy. Pia unaweza ukawasiliana na mimi ukapata vile vitabu vingine, kitabu cha dua kupitia Qur'ani kinauzwa shilingi 12,000, kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ndani ya kitabu hiki kina dua nyingi sana. Kina utaratibu wa kufanya rukia, nimeelekeza humo, unaweza ukajifanyia rukia, ukamfanyia rukia ndugu yako. Pia kuna dua nyingi, dua za kuongeza elimu, dua kupata mke, mume, kuvuta wateja na madua mengine mengi sana tumeshafundishana katika chaneli hii. Kwa yale madua dua yote unayoona ya Qur'ani yapo katika hicho kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kinauzwa shilingi 12,000 hicho kitabu cha dua.
Pia kuna vile vitabu pacha, maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Namba 1 inauza shilingi 7,000, namba 2 inauza shilingi 10,000. Ndani ya vitabu hivyo utakwenda kujifunza maradhi aina mbalimbali, unawezaje kutibu maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi, maradhi ya kibiolojia, maradhi mbalimbali, miti mbalimbali imeelekezwa, na hii ni miti rafiki. Sio kwamba utaambiwa nenda katafute mti wa mnyonga mpembe ambao haupatikani mjini. Mti huo unapatikana mapolini. Nenda katafute mti wa mpingo ambao wewe hujui hata kama una ukoje, unapatikana mapolini, au mti sijui wa nini, utatajua miti ambayo unaishi nayo nyumbani au ipo mazingira karibu na nyumbani, lakini ina uwezo wa kutibia magonjwa makubwa mno ambayo wewe mwenyewe hujawahi kujua kama yanatibika magonjwa hayo. Kwa hiyo ni vitabu simple sana, vimeelekeza madawa ambayo ni rahisi sana kuyapata katika maeneo tunayoishi. Mwisho kuna kitabu kile cha Tiba Mbadala. Hichi kitabu kimewasaidia watu wengi sana, ndani yake na magonjwa ya kibiolojia. Unaumwa malaria wewe, unajitibuje malaria kwa dawa za asili? Unaumwa hamu ya kutokupata au kushiriki tendo la ndoa, huna hamu we mwanamke, we mwanaume, unawezaje kujisaidia hilo jambo? Una upungufu wa nguvu za kiume, huna kizazi au umefungwa kizazi au wewe hujapata kizazi kwa muda mrefu. Kuna dawa tumeelekeza, kuna miti tu ukitumia hivi na hivi inakuelekeza, inakwenda kukufungulia. Kusafisha mirija ya uzazi, magonjwa ya PID, bawasiri, pressure, moyo, figo, ini na magonjwa mengine makubwa makubwa tumeelekeza ndani ya kitabu hicho. Nacho kinauzwa kwa shilingi 10,000. Vitabu vyote unaweza ukavipata kwa shilingi 69,000 ya Kitanzania, lakini ukivihitaji vyote kwa pamoja tunakufanyia discount, unalipia shilingi 50,000, then unatumiwa vitabu vyote sita. Inshallah tukutane katika siku nyingine sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.